Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Maria Magdalena, Katika kanisa lako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Upende takasa kanisa hili. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
Tunakuomba e Bwana, kwa hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na watakatifu wote, ili jengo hili litakalotabarukiwa kwa jina lako lifanywe nyumba ya wokovu na ya neema, ambamo taifa la Wakristo litakusanyika pamoja likikuabudu wewe katika roho na kweli, na likijijenga katika upendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi.
Inspectoris fidem facimus nos ex authenticis reliquiis, quae apud nos servantur extraxisse particulas ex corpore Sanctae Mariae Goretti, easque in theca metallica rotundae formae crystallo munita, filo serico coloris rubri et sigillo nostro ubi signata collocasse. In quorum fidem has litteras a nobis subscriptas et sigillo nostro munitas dedimus. Datum Rome ad Sancti Ioannem et Paulum, die 31 mensis Octobris 2016. Naomba kutafsiri. Postuleta mkuu wa shirika la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Pasionisti. Ninathibitisha kuwa katika kifaa hiki cha chuma na chenye umbo la mviringo kilichozungushwa kitambaa cha rangi nyekundu ndani yake na sahihi yangu, kinabeba masalia halisi ya mwili wa Mtakatifu Maria Goretti Ninayatuma kwa imani na kwa barua hii niliyoweka sahihi yangu kutoka Roma. Yametolewa katika sherehe ya watakatifu Yohane na Paulo siku ya 31 mwezi Oktoba mwaka 2016.
Basi baada ya uthibitisho wa masalio hayo, kuna hati pia inayosainiwa na Mhashamu Baba Askofu na Padre Chancellor pamoja na mwingine mhusika kwa ajili ya kuambatanisha masalio hayo katika kikaburi yatakapozikwa.
Ofisi ya Baba Askofu. Dikirii ya kutabaruku altare ya Kanisa la Bikira Maria Msaada wa Daima Kome. Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, kwa neema ya Mungu na kwa mamlaka ya kiti cha kitume, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, kwa jina la Bwana, amina. Katika siku ya 16 ya mwezi wa Agosti katika mwaka mtakatifu wa Bwana 2025, Baba Mtakatifu akiwa Papa Leo wa 14, Padre Christopher Magesa akiwa paroko wa parokia hii ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome, mimi Flavian Matindi Kassala ambaye kwa neema ya Mungu na mamlaka ya kiti cha kitume ni askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, katika mwaka wa 9 wa uaskofu wetu nimetabaruku altare hii ya kanisa la parokia ya Bikira Maria Msaada wa Daima Kome na kuzika ndani ya altare hii masalio ya Mtakatifu Maria Goretti mbele ya waklero, watawa na wenye maisha ya wakfu na waamini wa Jimbo la Geita.
Ya kutabaruku, naomba tusimame.
E Mungu Mwenyezi, unaitakasa na kuliongoza kanisa lako, yatupasa kuliadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa la waamini latarajia kutabarukia kwa ibada ya shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa ambalo Kristo amelitakasa kwa damu yake, ili alifanye liwe na lionekane kuwa bi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa, anayeng'aa utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linalonyoosha mpaka mfalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotengenezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi wa mitume, Kristo Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwanakondoo yang'aa milele na wimbo wa shukurani wenye heri wavuma. Basi e Bwana, upende kulitakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kama mahali patakatifu na meza inayoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunuliwe, wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Bwana, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa maji ya uzima wa milele. Humo waamini wako walioizunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, wakashibishwe kwa neno la Kristo na kwa mwili wake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaogandamizwa wapate uhuru wa kweli, watu wote wajivike hadhi ya kuwa wanao, hadi wafike kwa shangwe Yerusalemu iliyo juu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Basi wengine tuketi. Na sasa tunafuata mpako wa altare na kuta za kanisa, ambaye Baba Askofu atavaa vazi maalum. Na sasa tusimame kwa sala.
Altare na nyumba tunayopaka kwa utumishi Bwana itakatifuze kwa nguvu yake, iwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa.
Basi kama nilivyosema, mafuta yanaletwa kwa ajili ya kumiminwa hapo altareni. Watakaoipaka altare ni Baba Askofu Flavian Kassala wa jimbo la Geita na Askofu Simon Mwasondole wa jimbo la Bunda. Lakini watakaopaka zile kuta ni Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga wa jimbo kuu la Mbeya na Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga. Wanakwaya, mtuongoze kwa nyimbo za kwanza.
Kumbe baada sasa ya kufukizia ubani altare, watu pamoja na kuta na ukumbi wa kanisa, sasa tunaenda kwenye kuwasha mishumaa ya altare na taa za kanisa. Kumbe tunaomba Padri Mazuge, Sekwa na Mazula mnakuja kusafisha hii altare, na wale walioandaliwa kwa ajili ya kuipamba uyaandae mapambo mara moja. Naomba kiwe kitendo cha haraka kidogo, muda unatuacha. Tuendelee na nyimbo wakati wakiendelea kusafisha hiyo altare, wanakwaya.
Makosa yote kwenye kweli yote.
Kumbe atawasha sasa mishumaa ya hapa altareni, alafu kisha ni mishumaa hiyo ya pembeni sasa itawashwa. Naomba wanakwaya mtuongoze kwa nyimbo zinazofaa pia wakati wa mwanga.
Juu ya patena tunaweka mkate na ndani ya kalisi tunatia divai. Hivyo vitageuzwa kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo, sadaka ya Agano Jipya. Inatakiwa tuvitumie vyombo hivi vitakatifu kwa ajili ya mafumbo matakatifu, adhimisho la liturujia. Vyombo hivi kamwe visitumike kwa lengo lingine na mahali pengine. Tumwombe Mungu ili atujalie kuadhimisha Ekaristi Takatifu daima vema na kwa ibada, ili siku moja tushiriki katika sherehe ya watakatifu katika ufalme wa mbinguni. Na sasa tumuombe Mwenyezi Mungu. E Mungu na Baba yetu, mwana wako jioni kabla ya mateso yake aliwapa wafuasi wake kalisi akisema, twaeni mnywe nyote, hii ni damu yangu itakayomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Tumekusanyika leo hapa ili kutimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kumkumbuka yeye katika sadaka ya Agano Jipya. Usikilize sala yetu, na sasa tunakuomba ubariki kalisi hizi Pamoja na patena hizi na simbolo hizi ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kuadhimishia Ekaristi Takatifu. Wabariki wale wote ambao watakunywa damu ya Kristo kutoka katika kalisi hii, na utusaidie sisi ili tukushuhudie katika mateso yetu ya kila siku. Tuyashuhudie pia mafumbo haya tunayoadhimisha altareni pako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Baada ya kubariki vifaa hivi, vyombo hivi vya ibada, anabariki pia hivi vilivyoko mbele yetu.
Ndugu zangu, vitu hivi vya ibada mlivyoleta ni alama ya imani yenu, hivyo vinasaidia kuwakumbusha upendo wa Mungu, lakini pia vinasaidia kuwapa imani kwa Mama Bikira Maria pamoja na watakatifu. Tunapoomba msaada wa baraka ya Bwana juu ya vitu hivi, tusisahau kwamba Mungu anataka ushuhuda wetu katika maisha ya kila siku juu ya imani yetu. Utukuzwe e Baba, chanzo na chemchemi cha kila aina ya baraka. Tunakuomba ufurahishwe na ukuaji wa kiroho wa watoto wako. Utuonyeshe upendo wako na utujalie ili vitu hivi vya ibada vitufanye tujibidishe kufuata maisha ya mwanao. E Mungu ambaye katika Yesu Kristo umedhihirisha utukufu wake, amedhihirisha utukufu wake, awajalie kumfuata katika utakatifu wa maisha ili muweze kuonana naye uso kwa uso katika uzima wa milele. Na baraka yake ishuke juu ya vifaa hivi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa sifa na utukufu wake kama mafaa yetu sisi. E Bwana, vipaji vya kanisa linalofurahi vipokelewe nawe, ili taifa lako linalokusanyika katika nyumba hii takatifu liweze kushiriki wokovu wa milele kwa njia ya mafumbo haya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana we nanyi. Inueni mioyo.
Tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana katika nyumba inayoonekana ambayo umetujalia tukujenge, huku huachi kuifadhilia familia yako inayosafiri kuja kwako. Humo kwa namna ya ajabu unaonyesha na kutekeleza fumbo la ushirika kati yako na sisi. Humo unajijengea hekalu ambalo ndiyo sisi, nalo kanisa lililoenea popote duniani. Unalikuza kwenye umoja wa mwili wa Kristo hadi likamilike katika kuiona amani kwenye mji wa Yerusalemu wa mbinguni. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa watakatifu katika hekalu la utukufu wako tunakusifu, tunakuhimidi na kukutukuza tukisema: Sogeza pembeni. E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Tunatangaza kifo chako na kutukuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
E Bwana, yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na watakatifu wako watukufu, pamoja na watakatifu walinzi wa kanisa hili na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Flavian Matindi Kassala, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii inayotabaruku kanisa hili kwako, liwe kwa ajili yake nyumba ya wokovu na ukumbi wa kupokea sakramenti za mbinguni. Hapa ivume Injili ya amani na mafumbo matakatifu yaadhimishwe, na kwa njia ya mafumbo hayo waamini wako waliofundishwa kwa neno la uzima na neema ya Mungu, hapo wanaposafiri.
Njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako utakalo lifanyike duniani kama Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi.
ufike, kama mbinguni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunakutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Kristo, asante. Kristo, asante sana.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Wakati wa komunio, naamini watu wamejiandaa leo kwa sakramenti ya kitubio ya kushiriki sakramenti hii ya
Fanya haraka.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.